Fitness.
Naitwa Ali Zayumba, ni mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion. Tunawakaribisha sana kwenye ofisi yetu hii kuu Magomeni sokoni hapa, na lengo linafahamika kwamba Mafia Boxing Promotion tunakwenda kwenye knockout ya mama season 3. Bado tupo na knockout ya mama. Hii ni kutokana na kazi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Tunayaona mazuri mengi mama yetu anayoyafanya. Mama yetu huyu amekuwa ni mwanamichezo namba moja. Hamasa kubwa ameiweka kwenye upande wa michezo, sisi sote ni mashahidi wa hilo. Lakini si michezo tu, pia amekuwa ni msimamizi mzuri sana kwenye kuliendesha taifa letu hili. Mengi mazuri mama yetu anayafanya, miradi mikubwa mbalimbali Mheshimiwa Rais amekuwa akisimamia vizuri na inatekelezeka kwa 100%. Kwa hiyo kwa haya mazuri anayoyafanya, sisi kama Watanzania tunamlipa nini mama yetu? Ukiangalia katika upande wa tax collection, makusanyo haya ya kodi ambayo serikali inakusanya, tunaona manufaa yake yanarudi kwa wananchi. Ni viongozi wachache sana kuona kwamba wakifika katika swala zima la ukusanyaji wa kodi katika mataifa mengine, lakini sio hapa kwetu, viongozi wengi wamekuwa wakijilimbikizia mali, kodi zile manufaa yake hayarudi kwa wananchi. Viongozi wanajinufaisha wenyewe, tunaona baadhi ya nchi huko, lakini kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona mrejesho, manufaa ya kodi yanarudi kwa wananchi. Miradi mingi inatekelezwa katika nchi hii, kazi kubwa sana anaifanya mama yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi wake tunamlipa nini? Tukaona hatuna kubwa la kumlipa, ni kumsupport katika yote mazuri anayoyafanya kwa kuja na hii kauli mbiu knockout ya mama, kumtangaza yeye, kumsapoti yeye katika kila zuri ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilifanya. Kwa kweli tunampongeza sana na tuko pamoja naye. Kwa hiyo ukisikia knockout ya mama, kwa nini knockout ya mama? Ni kumsapoti Mheshimiwa Rais, kumuunga mkono kwa yote mazuri anayoyafanya. Kwa hiyo tutaenda nayo hii mpaka mwisho wa uchaguzi, na tunaamini, hatuna shaka kabisa tutakuwa naye tena kwenye kipindi kijacho cha uchaguzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini la pili tumewaita hapa, lengo pia ni kuwahabarisha Watanzania kwamba Mafia Boxing Promotion tarehe 28 katika huu ukumbi wetu wa Magomeni sokoni hapa City Center hapa, kutakuwa na mapambano ya ushindani yenye nguvu ya hali ya juu kabisa. Sisi Mafia Boxing Promotion, nafikiri wote ni mashahidi, tumekuwa tukiandaa haya mapambano kwa muda mfupi mfupi. Tuna target zetu sisi kama Mafia Boxing Promotion. Mabondia hawa lazima wafike mahala ambapo tunataka wafike, na hawawezi kufika kama hujawaandalia mapambano kama haya. Bondia anaweza kukaa miaka 2 ya pigani, vipi anafikia malengo yake? Kwa hiyo ili wafike ambapo wao wanataka kufika au Mafia Boxing Promotion inataka kufika, lazima tuhakikishe kwamba tunawatafutia mapambano wa mabondia ili kufika kule ambapo wao wanataka kufika. Ndio maana kuna mapambano haya tumeandaa back to back. Kwa hiyo kila baada ya miezi 2 au miezi 3 mapambano yataandaliwa hapa. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka huu, Ijumaa hii inayokuja, Mafia Boxing Promotion tutakuwa na mapambano ya nguvu ya kimataifa na ya ndani vile vile. Kwa hiyo kama mnavyoona vijana wetu hapa wako tayari, ukiwatazama tu tayari wanaonyesha kwamba wako tayari kwa tarehe 28 mwezi huu wa pili. Lakini pia haya mapambano yanawezeshwa na wadhamini wetu. Tunao Asas, tunao Afya, Silent Ocean na GSM. Ni watu ambao wanayowezesha mambo haya kufanyika. Kwa hiyo pia tunawashukuru wadhamini wetu, hatutaki kuweka mbali, tuko nao bega kwa bega kabisa. Tunawashukuru kwa mchango wao mkubwa sana kuhakikisha kwamba Mafia Boxing Promotion inafikia malengo iliyojiwekea. Kwa hiyo taarifa ni hiyo kwamba tarehe 28 mwezi huu wa pili kwenye ukumbi huu wa Magomeni Sokoni, Mafia Boxing Promotion, kutakuwa na ugeni mkubwa kabisa, mapambano yenye nguvu kabisa, ambapo tunataraji tarehe 28 main card wetu siku hiyo atakuwa ni Amiri Rashid Matumla ambaye tuko naye hapa. Huyu tayari yuko chini ya Mafia Boxing Promotion, tulimtambulisha nafikiri wiki mbili nyuma zilizopita. Kwa hiyo amesign Mafia Boxing, tuko naye na yeye ndio atakuwa main card yetu tarehe 28. Lakini si yeye tu, lakini hapo hapo kwamba yeye atapigana na bondia kutoka Namibia, Paulo Amavila, bondia kutoka Namibia. Lakini vile vile kutoka na bauti ya Mchanja Yohana, ni bingwa wa WBO Global. Nafikiri mlimuona pale Superdome Masaki tarehe 26 ile mwaka jana Desemba, alimtwanga Mfilipino vizuri tu. Kwa hiyo huyu naye vile vile tutakuwa naye tarehe 28 Mchanja Yohana, ambaye yeye atapigana na Rama Chana kutoka India vile vile. Ni pambano la raundi 8. Kwa hiyo yeye atapigana pambano la raundi 8. Lakini bila kumsahau Richard Mtangi naye atapigana na Mahesh katika middleweight, pambano la raundi 8, huyu pia kutoka India. Lakini tunaye Oscar Richard kutoka Knuckles Camp, huyu naye atapambana na bondia kutoka Zimbabwe, Bongani Makovola. Bongani Makovola. Oscar Richard kutoka Knuckles Camp atapigana na bondia kutoka Zimbabwe, Bongani Makovola. Lakini Saidi Chino Bulldog, nafikiri wengi mnamfahamu, hana kazi ndogo huyu. Yeye atakwenda kupigana na bondia kutoka DRC Congo, Gael Asmani. Gael Asmani kutoka DRC Congo. Saidi Chino Bulldog atakuwepo na tarehe 28. Lakini tunaye vile vile Kalolo Amiri atakwenda kupigana na Musa Kanani kutoka Malawi. Kalolo Amiri atakwenda kupigana na Musa Kanani kutoka Malawi. Lakini tunaye bondia maarufu kabisa, nafikiri wengi mnamfahamu, ndugu yetu Dula Mbabe, tuko naye hapa kama mnavyomuona hapa, na yeye atakwenda kupigana na Mbachi Kaonga kutoka Zambia vile vile. Mbachi Kaonga kutoka Zambia. Lakini tunaye Kato Machemba. Kato Machemba huyu atapigana Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kato Machemba atapigana na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo hayo ni mapambano yetu, lakini yapo ya utangulizi. Abdalla Twaha vile vile atapigana na bondia kutoka Uganda Ahmed Dakulubega. Haya itakuwa yaliyotanguliza mapema kabisa. Kwa hiyo tuna mapambano takriban 12, bouts 12 zitakazofanyika kwenye ukumbi huu wa Magomeni Sokoni. Kwa hiyo tunawahabarisha Watanzania kwamba wote wafike siku ya tarehe 28 kuja kushuhudia mapambano yetu haya. Tuko live kupitia Wasafi TV na Mafia Online TV. Kwa hiyo ni kutoa tu habari hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwamba lengo kuu ni kutoa taarifa hii kwa Watanzania, wadau na wapenzi wa ngumi kwa ujumla wake, kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tunakwenda na season ya season 3 ya knockout ya mama kwenye huu ukumbi wa Magomeni Sokoni. Lakini tarehe 27 siku ya Alhamis tutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Tarehe 27 siku ya Alhamis kutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Kwa hiyo wageni wataanza kuingia leo usiku. Wageni tutaanza kuwapokea leo usiku na wengine wataingia kesho asubuhi Mwenyezi Mungu akipenda, tayari kabisa kuelekea tarehe 28 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo Ndugu wa Tanzania kwa ujumla, tunawahabarisha tarehe 28 tufike kwa wingi kabisa kuja kuwasupport vijana wetu hawa, tuonyeshe uzalendo bila kuangalia anayepigana nani. Tazama Utanzania, usiangalie nani anapigana, tuweke Utanzania mbele. Mafia Boxing Promotion tumekuwa tukitoa nafasi hizi kwa mabondia ambao hawako ndani ya Mafia Boxing, ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, ni kuwasupport ndugu zetu hawa. Watu wana vipaji, wana talent nzuri sana, lakini wako nje hawapati fight. Kwa kuna haja ya kuwasupport, ndio maana tumechanganya, na hii itakuwa endelevu. Kila fight inayokuja tutachanganya ladha, watu tofauti tofauti, mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion na wengine kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion, kuwa support ndugu zetu hawa na wao waweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Of course wana malengo yao, na ili afike katika malengo yake lazima apate mapambano kama haya. Asipopata atafikaje huko alipo? Kwa hiyo pia tuna utaratibu huo tumejiwekea sisi kama Mafia Boxing Promotion kuwa support mabondia wengine ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo huu utakuwa ni utaratibu wetu, utakuwa endelevu. Tunawakaribisha sana wote wafike tarehe 28 kuja kuwaunga mkono wa Tanzania, mabondia wa Kitanzania wenzetu, tuwashangilie, tuwape nguvu ili waweze kushinda katika mapambano hayo. Usiangalie nani anapigana, tazama huyu ni Mtanzania mwenzangu, lazima nimsupport kwa kila hali, ili mradi tu ndugu yangu huyu aweze kushinda na aweze kufikia malengo. Tuondoe mambo mengine mengine, hatutafika kokote. Ndugu zangu, nafikiri tunao mabalozi hapa, tunaye naye ndugu yangu rafiki yangu mkubwa kabisa Shetta the Don, tuko naye hapa, ni mdau mkubwa sana wa Mafia Boxing Promotion. Si vibaya naye akaongea mawili matatu kabla ya kuruhusu mengine. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kumpa Shetta, tuwaambie tu kwamba viingilio vyetu ni rafiki sana, viingilio vyetu ni rafiki sana. Tutakuwa na viingilio vya shilingi 50,000, tutakuwa na viingilio vya shilingi 20,000, lakini pia kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia unataka ukae wapi. Unataka ukae kwenye 50,000 unakaribishwa, kwenye 20,000 unakaribishwa, kwenye 10,000 unakaribishwa. Ni wewe utaangalia ukae sehemu gani, na tiketi tayari zinapatikana kuanzia kesho, hata leo ukitaka ziko tayari. Njoo Magomeni sokoni, hapa hapa ofisini kwetu utakuta gari iko nje hapo, utapata tiketi yako ile unaotaka wewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wapenzi na wadau wa ngumi kwa ujumla wake wafike hapa Magomeni sokoni tarehe 28 kuja kwa support vijana wetu hawa wa Kitanzania wakipeperusha bendera ya Tanzania, ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapata ushindi mkubwa sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.